Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Msanii Bahati ajipata pabaya leo hii kutoka kwa Wakenya wenye hasira. Tukumbuke kizaazaa kilichoweza kutokea siku ya jana na msanii Bahati akaweza kueleza kuwa aliweza kuvamiwa na mpinzani wake na hata kuraruliwa shati na kujeruhiwa. Na kwa sasa anahofia maisha yake huenda yakawa hatarini. Lakini tukija kule upande wa Instagram katika comments za raia kuhusiana na madai ya Bahati kuvamiwa, Wakenya wengi ama 90% wamemvamia Bahati kuwa madai yake ni ya uongo. Mwanzo ukitazama shati lake Bahati ndiyo limeraruliwa, lakini swali kuu, alama za kujeruhiwa ziko wapi? Basi mpenzi mtazamaji, baadhi ya comments za raia pale upande wa Instagram ziliweza kusema hivi: You can't be everything, Kioko, and you don't owe anyone anything politically. Stop emotionalizing politics as if you are the Mathare Messiah. Go home to your pregnant wife. At least you're launching more babies than albums, and that could be your calling. We, haya basi, naye Maureen akasema hivi, wacha kutusumbua na uongo. Nancy pia aliweza kusema, kwani hao magunzi ulitumiwa hawakukuchapa? Ni wazuri sana, nguo tu ndio walirarua. Kisha Adams Britton akasema hivi, I was in Ruaraka yesterday when Baba was endorsing you for a state job. The biggest mistake you did ni kutupia Baba mkono, that will cost you bro. Never underestimate Baba the fifth. Ask Ababu na Mwamba. Kisha Mariam naye akasema, ai na kwani mwili haijashikwa, ni nguo tu imeraruliwa. Hao vijana ni professionals. Kisha Odero akasema, nguo imeraruliwa but hujaumizwa bro, politics is a dirty game. Naye Ouko Junior aliweza kusema hivi, clout chasing, torn shirt no bruises, huku akiashiria kuwa Bahati ana clout chase tu na kwamba sio ukweli kuhusu uvamizi huo wake. Kisha naye Sara akasema hivi, hii ameikata tu mwenyewe na kisu, huyu hata hajui kuact. Kisha Evans Baraka aliweza kuyasema maneno haya: Kijana, grow up, kuraruliwa nguo sio shida, unaweza amua kuirarua ndio useme umetumiwa watu. Man up, politics sio za watu wa kulialia machozi, achana na politics. Your advisor nadhani hajacheza game yake vizuri, fanya mziki, achana na siasa. Kisha naye Thrift Street aliweza kusema hivi, exactly, nguo ya kurarua can't be like that, inararuka fua if you know what I mean, hii amekata na wembe. Pia mwingine kwa jina Sara aliweza kusema amerarua mwenyewe, which political career is he talking about? We, mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kusikia baadhi ya comments za raia huku akisema kuwa Bahati ana clout chase na kwamba ni uongo, hakuweza kuvamiwa manake hana majeraha yoyote. Basi nawe unaweza ukasema nini kuhusu suala hili? Hivi unadhani ni kweli Bahati ana clout chase huku akijaribu kumharibia jina opponent au mpinzani wake au vipi? Fika upande wa comment section tuweze kusemezana zaidi kuhusu suala hili. Ni hayo tu sasa hivi, usisahau kubonyeza like kwenye video hii kisha tupatane kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.